Ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Mfalme mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ainuliwe mfalme wa wafalme, Alfa na Omega. Apewe sifa Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Ahimidiwe, ahimidiwe Mungu wa majeshi aliyejaa neema na rehema na uwezo na nguvu. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba wa mababa, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Atukuzwe mfalme. Nina kila sababu ya kusema Mungu asante kwa neema yako ya upendeleo. Kwa siku njema ya leo umenikirimia neema kubwa ya ajabu. Ahimidiwe mfalme Zumaridi. Umenilinda kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo tena ni siku nyingine ya Jumapili, nikiwa mzima wa afya njema, si kwa ufahamu wangu wala si kwa ujanja wala si kwa mawazo yangu, bali ni kwa neema na rehema zako pekee tu ambazo Mungu umenikirimia. Atukuzwe mfalme. Nina kila sababu ya kusema Mungu asante kwa ulinzi wako Baba ulionikirimia. Wengi wanalia katika mahospitali, wana matatizo mbalimbali, wanapumulia mashine. Wengi wamepata ajali mbalimbali na matatizo mbalimbali, magonjwa wamelazwa. Lakini mimi na familia yangu tu wazima wa afya njema, si kwa akili wala si kwa mawazo. Nami nasimama mbele ya madhabahu kurudisha shukrani mbele zako kwa ulinzi ulionipa na familia yangu ya kiroho pamoja na kimwili. Anatutenga na mabaya usiku na mchana, anatusimamia usiku na mchana, anatuatamia usiku pia na mchana. Ainuliwe mfalme. Nami sina budi kutoa shukrani mbele zake katikati ya madhabahu na kusema kwamba Mungu asante kwa neema yako, kwa uweza wako na nguvu yako, kwa sababu umetupa neema watumishi wako ya upendeleo. Tumeamka salama, tumefika kanisani salama kwa utukufu wako mkuu, si kwa akili ya wanadamu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wetu chini ya jua. Pia naendelea kumshukuru Mungu wa majeshi katikati ya madhabahu kwa kuzidi kuonyesha ukuu wake kwamba nipo ndani ya mfalme Zumaridi, nipo ndani ya mfalme Zumaridi. Natoa shukrani pia hata kwa haya ambayo nayashuhudia kwa macho yangu ya damu na nyama, si kwa akili ya kibinadamu, si kwa mawazo ya mwanadamu, si kwa kumjenga mtu au kwa kumpanga mtu, ni kwa neema yake Mungu aliyejaa neema na rehema zake. Sema amina Bwana mfalme. Yote haya anayafanya kutuonyesha kwamba yeye ni Mungu, kwamba ana uwezo wa kumfanya mwanadamu chochote, maana mwanadamu ametokea kwake. Sema amina Bwana mfalme. Kwamba mwanadamu ametokea kwake, kwa jambo lolote la kidijitali kulifanya kwa mwanadamu hakuna anachokishindwa. Viungo vyote ni mali ya Mungu, ufahamu na ubongo ni mali ya Mungu, kila kitu ni mali ya Mungu. Akikuamlia kufanya kitu chochote kile anakuweza, kwa sababu umetoka kwake. Hakuna ubishi mbele za Mungu. Atukuzwe mfalme. Pia napenda kuwakaribisha wageni wote ambao mtembea kwa siku njema ya leo, wageni wote kutoka sehemu mbalimbali mliotutembelea kwa siku njema ya leo, kwa siku njema takatifu Jumapili ya leo ya mwezi wa 12 tarehe 16 kama sikosei. Ahimidiwe mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na wakaribisha wageni wote, mjisikie huru. Huyu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Usishangae kwamba kuna nini, mbona watu wanabebwa au ni wagonjwa au hawaumwi, ni wazima wa afya njema. Sema amina Bwana mfalme. Ila hayo ni mapigo ya Mungu Baba akiwahitaji. Sema amina Mwana mfalme Zumaridi. Mungu anawahitaji. Akikuhitaji lazima kunyooshe, maana kama hauelewi kibinadamu, anakusemesha kibinadamu tu kwa upole, kwa upole kabisa, lakini wewe bado unakuwa unapinda. Sasa anaamua anyooshe mkono, na hapo tena aliponyoosha mkono, ukizidi kuonekana kwamba haueleweki, anakuacha jumla, anakusubiria paradiso. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Anakuacha, unashangaa umeshafunguka tu, kumbe umeachwa.
Nashangaa tunatembea, unashangaa unaona bila kutamkiwa. Kumbe unasubiriwa. Maana yeye anaangalia roho ya mwanadamu imekaaje. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hivyo namshukuru sana Mungu wa majeshi, hata kwa matendo niyaonayo kwa macho yangu, si kwa akili yangu. Sijampiga mtu kutumia mkono wangu, sijainua mkono wangu wa kibinadamu na kumpiga mwanadamu kibinadamu, bali amepigwa na roho ambaye ni Mungu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hivyo napenda kutoa shukrani mbele za Mungu, anazidi kunithibitishia kwamba nimekaa ndani yako Zumaridi, nimekaa ndani yako mimi Mungu muumba mbingu na nchi. Kibinadamu hakuna mwanadamu ajuaye kama nimekaa ndani yako, lakini kwa matendo kama haya ndipo atakapojua mimi Mungu nimekaa ndani yako. Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina tena kanisa. Kwa hiyo wageni wote mnakaribishwa, mnakaribishwa hekaluni kwa mfalme Zumaridi, hekalu takatifu, hekalu lenye Mungu wa kweli, hekalu linaloweza kumuonya anayekosea kwa ishara. Sema amina, mwana mfalme. Sio hekalu ambalo una makosa haukemewi wala hauonywi wala hakuna nguvu ya Mungu inayoshindwa kukupiga. Sasa ni Mungu gani huyo? Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo wageni wote mwe na amani. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ukiangalia hapo hautasita, utaamini mimi ni Mungu chini ya jua. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Asifiwe Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme. Asifiwe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Asifiwe Mungu wa majeshi aliyezipanga mbingu na nchi. Ni kwa neema tu, ni kwa neema yake Baba anazidi kujionyesha ukuu wake ndani yangu, kwamba mimi nimekaa ndani yako mfalme Zumaridi. Wewe Mungu sio muongo, huna uongo. Kama ni uongo huyo kipofu leo wiki ya ngapi? Si ya tatu. Anashika wiki ya tatu. Sasa ni uongo gani huo? Ni uongo gani huo sasa? Na watu wanamuuguza, wanampeleka chooni, wanampeleka sehemu zote tangu wanamlisha. Na huyo wanamsaidia mpaka chooni, mpaka kumvalisha nguo wanamsaidia, mpaka kumuosha wanamsaidia. Na hao waliopigwa Ijumaa wenyewe wanasaidiwa kila kitu. Na wakula hawajala tangu Ijumaa mpaka sasa hawajaingiza kitu katika vinywa vyao. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Apewe sifa, apewe sifa Mungu wa majeshi. Hii yote Mungu anatuhitaji. Anakuonyesha wewe kupitia hawa, Mungu anakufundisha wewe. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Hivyo unatakiwa ujifunze kwamba kumbe na mwabudu Mungu wa kweli asiyehitaji mchezo, kwamba akiendelea kunionya sionyeki, ataniachilia mapigo hata mimi niliyekaa, kwa sababu hata mimi niliyekaa niko sawa na hao waliolala hapo. Kwa kumbe hawa na miili na mimi pia na miili, kwamba kumbe nikikosea, nikiwa naonywa naendelea kukosea, ipo siku hata mimi kitaniangukia. Unaweza ukapigwa kwa staili yako hata usilale chini, ukapigwa kwenye maisha, ukapigiwa hapo, ukatembea vizuri, ukalala vizuri, ukaamka vizuri, lakini ukapigiwa sehemu nyeti inayokufanya uishi. Mungu anabana hapo. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu wa majeshi. Hivyo tunatakiwa tujifunze, wana mfalme Zumaridi, tujue kwamba kumbe sisi hatuna ujanja, ila Mungu huwa anatuacha tu, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, anatuangalia, anatuacha. Lakini akituamlia sekunde ni nyingi, anaweza akatukoroga tukawa kama uji. Kama aliwakoroga Sodoma na Gomora, kama aliwakoroga kule, anashindwa nini Wakazikwa. Ghadhabu ya Mungu. Lakini adhabu hii wapo nao, soma maandiko uone. Adhabu ya Mungu, Mungu akikasirika, shetani ni cha mtoto. Mungu akiamua kutesa, mnaona wanadamu wanavyoteswa na shetani mnalia. Wanavyoteswa na shetani na vidonda hivi mnalia. Jamani shetani huyu. Mungu akiamua kukutesa, shetani cha mtoto. Watumishi wa Mungu tumuogope sana Mungu. Nafikiri wanateseka. Kwanza wana raha. Wanalala japokuwa wanalia lakini wana raha. Nakwambia Mungu hajafikia penyewe. Mtazame mwanadamu ambaye anateswa na shetani. Alafu ndio muangalie na huyu hapo. Huyu si mzima huyu. Sasa Mungu ghadhabu yake akipandisha anampiga teke shetani nyuma. Alafu anakuja anaionyesha adhabu yake sasa. Ghadhabu yake. Shetani ni nyuma maili, sijui niseme maili ngapi. Ghadhabu ya Mungu ikipanda, shetani haingii, yule ni shetani. Mungu ni original, shetani ni fake. Umeona? Kwa hiyo wewe ulioko mahali hapa, mwana wa mfalme Zumaridi, jifunzeni. Kawaida Mungu haitaki. Umeona? Kawaida Mungu haitaki. Mungu anataka tumwabudu tukiwa serious. Kuanzia roho zetu ziwe na serious wa kumwabudu Mungu. Sheria za Mungu zinapopita katika madhabahu tuzishike tukiwa serious ndani ya roho zetu. Hanania walikufa kwa uongo tu. Sasa hebu jiangalie wewe sasa. Mtu na mke wake wakavurutwa mpaka makaburini mbele ya Petro. Walikufa kimwili kwa kwenda kusema uongo kwa mtumishi wa Mungu wakati anaona. Mungu akashusha adhabu pale pale, wakadondoka pale pale, wakafa. Hasa bado wanapumua, si wazima? Hanania na Safira walikufa wakavutwa, tena walizikwa kwa kuvurutwa, sio kwa kubebwa. Kwa kuvurutwa hivyo amemkosea Mungu. Wakavurutwa hivi, wakachimbiwa shimo, wakafukiwa bila jeneza, bila nini. Sema amina kanisa. Hanania na Safira kwa kusema uongo, na ni mali zao, ni pesa zao, waliuza viwanja vyao, kumbe hiyo ni mali ya Mungu. Wakaja kwa Mungu wakamdanganya, wakatoa sadaka kinyume na Mungu. Wakamdanganya Mungu kwamba tumeuza, wakaambiana nyumbani, wakaambia tufiche hizi, tuseme tumeuza kiasi kadhaa. Wakajengana mke na mme ili kusudi wasimtolee Mungu sadaka inayopendeza yenye kibali. Wakajengana nyumbani, wakamaliza kujengana, wakatangulizana, akatangulia mwanaume, mwanamke akabaki nyuma. Akafika akamdanganya Mungu ndani ya Petro. Pale pale alidondoka na kufa. Akaja na mwanamke ajui kilichotokea huku ni nini, kwa sababu tayari walikuwa wameshaambiana uongo, waseme uongo mbele za Mungu, na mwanamke hakujua, alikuta mwanamke pale hayupo ile eneo, kumbe ameshaenda kuzikwa. Akaja na mwanamke, akaja akasimama pale, akaulizwa na Petro, akaongea uongo kama alivyokuwa wamepangana, kisha wasitoe sadaka mbele za Mungu, wafanyie pesa zile wazifanyie shughuli zao. Akakauka na mwingine, wakaenda kuzikwa. Hasa hiyo adhabu mpaka leo wanaila jehanamu. Sio leo Mungu hajaanza kumwadhibu mwanadamu leo, kwa sababu hii ni imani ya kweli. Petro alikuwa na Mungu aliyempokea ndani ya Kristo. Umeona? Petro alikuwa na Mungu ndani yake aliyempokea ndani ya Kristo Yesu, akakaa ndani yake, ndiye aliyepandisha ghadhabu na kuwatoa wawili hao kwa hasira ya Mungu ndani ya Petro. Mungu akamkamata yule ndani ya Petro, akachukua roho ya Anania, akaja na Safira na yeye akabebwa, roho Kumdanganya Mungu ndani ya mtumishi wake. Haya ni cha mtoto, haya mapigo haya cha mtoto, wanakufaga mbele za Mungu. Tujifunzeni watumishi wa Baba, kupitia haya tunayoyaona, tugeuke, tunamwabudu Mungu wa kweli, tena wa kweli asiyekuwa na longolongo. Huyo ni Mungu kabisa aliyekutengeneza wewe, watumishi wa Baba, aliyetengeneza maisha yako, aliyetengeneza mwili wako, aliyetengeneza na amekupatia pumzi, aliyetengeneza wanyama, milima, mabonde na kadhalika. Ndiyo huyu tunayemwabudu na kumtukuza leo. Haijalishi kwamba mbona hatumuoni, utamuona kupitia hapo. Wewe ukamwona kwenye mwili huu, unamuona kupitia matukio. Tusimameni tuwe waelewa kanisa, tuweni waelewa kabisa. Mungu anatuhitaji kanisa, anatuhitaji Mungu wa majeshi. Tusipende tu kutendewa, hata yeye anapotoa tamko lake tulitii. Ndivyo ilivyo. Tusipende tu kutendewa miujiza, kama tumekuja wagonjwa tumepokea, tumekuja hatuna mimba tunapata mimba, tunanyonyesha, tumekuja ndoa zina amani tumekuwa na amani, tumekuja hivi tunasinzia, tunasinzia. Tusipende majibu tu. Anapotuhitaji Mungu wa majeshi, tunatakiwa mara moja tuitii sauti.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966.